Salama pendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama na mfungo. Karibu jikoni tuandae hii keki ya machungwa ambayo ni rahisi sana kuandaa. Utahitaji chungwa, mimi nimetumia machungwa ya kizungu kama mnavyoyaita, ila kama una aina ya tofauti basi tumia. Katakata vipande kama hivyo, baada ya hapo weka katika blender yako, kisha ongeza robo cup ya mafuta ya kupimia, kikombe kimoja cha sukari na mayai matatu. Baada ya hapo utakwenda kublendi mchanganyiko wako, hakikisha umelainika vizuri, kisha utaweka katika bakuli. Baada ya hapo utaongeza vikombe viwili vya unga wa ngano na baking powder kijiko kimoja. Utachanganya mchanganyiko wako vizuri hadi uchanganyikane kabisa, na hakikisha pembeni umesha preheat oven yako na umeshapaka siagi baking tin yako. Na mchanganyiko utakapokuwa tayari weka katika baking tin, kisha utakwenda kuoka kwa moto wa 340 kwa dakika 45 hadi 50 au hadi pale kijiti utakapochomeka kikatoka kisafi, itakuwa iko tayari. Mimi nilikata layer ya juu, lakini pembeni nilikuwa nina juice ya orange ambayo niliweka sukari kijiko kimoja. Baada ya hapo nilinyunyiza vizuri, kisha nikaweka pembeni, nikaendelea na utaratibu mwingine wa kuandaa glaze ambayo niliandaa icing sugar kikombe kimoja na orange juice kama vijiko viwili hivi. Baada ya hapo changanya vizuri, kisha utapakaza juu ya keki yako. Na mpendwa, hii glaze pia unaweza ukatumia white chocolate, ni nzuri pia, haina shida. Baada ya hapo niligarnish na orange zest, kisha nikaweka slice mbili za machungwa. Yote hii ni kufanya keki yangu iwe na presentation nzuri. Kwa kweli hii keki ni tamu na ni laini sana. Yaani hapa wakati nakata utaona ilivyokuwa moist pia kwa ndani. Kama unapenda hii recipe mpendwa, usiache kujaribu, nina imani hautojutia. Na watu watakapomaliza kufuturu basi wakawa wanapita na kitu kama hichi, ni lazima wataenjoy. Kwa kweli utakuwa umewasaidia kwa aina moja hivi au nyingine. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.